Sasa leo nitaendelea kidogo katika sehemu hiyo. Kabla ya kuendelea, mimi nakumbusha tu, akatutukana sisi na kutushutumu na kututuhumu kwamba tuna magonjwa makuu matatu: ugonjwa wa kutokufahamu mambo, mafuhumu, ukosefu wa mafuhumu, sisi tuna tashaddud, sisi hatuna nidhamu, sisi hatuna nidhamu. Ameyasema haya Abu Eid, tukamjibu na kumuuliza maswali, lakini maswali yale yote tulimuuliza akayakwepa, kana tafuta uchochoro wa kukwepa anakwepa, lakini akaongeza mambo mengineyo katika maelezo yake. Katika aliyoyaongeza Abu Eid alipokuwa akisoma kwenye hicho kitabu nilichotangulia kukisema, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Aqidatuhu Salafiyya, alipokuwa akisoma kwenye ukurasa wa 21 kwa mujibu wa kitabu chake au chapa ambayo yeye kunayo, akasema alipofika kwenye nukta kwamba ikatokea kati ya watu mabishano makubwa na majadiliano makubwa, kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliporudi kutoka masomoni akawakuta watu wake wanafanya baadhi ya mambo ambayo si sawa, yametajwa kwenye hicho kitabu. Shekhe akawa anawakataza wale watu, pakatokea kati yake na kati ya watu mabishano makubwa na majadiliano makubwa. Sasa Abu Idi aliposimama hapo akaleta sharhi yake. Mimi nilikuwa nataka niingilie hii sharhi yake anayozungumzia. Anasema, lakini uwahabi ndivyo ulivyo, ukishauvaa lazima umkatae baba yako. Unaelewa? Lazima umkatae baba yako, umuone kapotea na wewe ujione uko sawa. Hili ni jambo lao, lina asli, kwa sababu hivi ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab.
Isipokuwa tu uwahabi ulivyo, ukishauvaa lazima umkatae baba yako na umuone kapotea na wewe ujione uko sawa. Hili jambo lina asili kwa sababu ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab.
Mnanisikia mawabi kwamba wewe ukishauvaa uwahabi, sharti ya kwanza umkatae babako, umuone baba yako amepotea. Pia akasema akiwa anamzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yule mwanawe akaja kuwafundisha watu muundo mpya wa dini, anawataka watu waukubali mfumo wa dini hiyo au mfumo wa mwenendo huo anaousema. Yani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipokuja pale katika mji wao, akawa anawalingania watu, anawafundisha watu muundo wa dini mpya.
Ile sura ya kupinga si kwamba ni watu raia wa kawaida, hata ule mzazi wake ambaye Sheikh Muhammad Abdul Wahhab shekhe wake pia naye yule naye akawa na nizai na mwanawe mwenyewe aliyemzaa. Yule mwanawe kaja anawafundisha watu muundo mpya wa dini na anawataka watu wakubali mfumo wa dini hiyo au mfumo wa mwendo huo anaousema.
Nataka wasikilizaji walizingatie sana hili. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akawa anawafundisha watu muundo wa dini mpya. Haya ni maelezo ayatoa yeye baada ya kuwa kasoma kwenye kitabu, lakini maelezo ya kwenye kitabu ni kinyume na anavyoeleza yeye. Yaani yeye kasoma sehemu hivi alafu anasherehesha ile sharhi anayoileta Abu Eid ni kinyume na yale yaliyotajwa kwenye kitabu. Tutaona insha Allah kwamba ni kinyume vipi. Kwa hiyo akawa anawafundisha watu muundo wa dini mpya. Pia akasema, akamalizia, kwa hiyo swala la Wahabi kwenda kusoma alafu akarudi akaja akampinga baba yake mzazi, anampinga shekhe wake, ndiyo sunna hiyo.
Ndiyo sunna hiyo.
Kwa hiyo hapa ukiona wewe yule Wahabi anapinga, halafu wewe unaona kwamba atampingaje shekhe? Huyu shekhe ni khurafi, hakusoma. Hapana, Muhammad Abdul Wahhab shekhe amempinga baba yake mzazi ambaye ndiye shekhe wake wa awali aliyemsomesha. Lazima sunna ile iendelee kuenea. Kwa swala la Wahabi kaenda kusoma mahala afu karudi akaja anampinga baba yake mzazi, anampinga shekhe wake. Ndiyo sunna hiyo, mwatakiwa mulijue hilo kwa mujibu wa maandiko. Lakini
Majibu yetu sisi katika sehemu hii. Sasa tukirudi kwenye hiki kitabu ambacho yeye amekisoma ili kuthibitisha uovu au kuthibitisha huo uwahabi kwamba upo. Huyu shekhe ameanza maneno juu akasema hivi: ibtada ash-shaykh rahimahullah da'watahu liqaumihi fi baldati Huraymala wa bayyana lahum alla yud'a illa Allah. Alianza Sheikh rahimahullah da'wa yake kwa jamaa zake katika mji wa Huraymala, na akawabainishia wao kwamba haombwi isipokuwa Allah. Ishike hilo, lishike vizuri hilo, haombwi isipokuwa Allah. Wala yudhbahu wala yundharu illa lahu, na hapata chinjwa wala hapatawekwa nadhiri isipokuwa kwa ajili yake Allah. Wa anna aqidatahu fi tilka alquburi wal ahjari wal ashjari min alistighathati biha, na kwamba itikadi yao katika hayo makaburi na mawe na miti, kwa kutaka uokovu kwa hayo mawe na hayo makaburi na hiyo miti, wa sarfi nudhuri ilaiha, na kuzipeleka, kuzipondosha nadhiri, kuzipeleka katika hayo mawe, miti, makaburi. Wa i'tiqadi naf'i wadh-dharri minha, na kuitakidi kunufaika au kunufaisha na kudhuru kutoka kwenye hayo makaburi, hayo mawe, hiyo miti. Dhalalun wa zurun, ni upotevu, ni upotevu na ni uzushi. Haya ndiyo maneno aliyosema muallif. Akaendelea, wa biannahum fi halatin la turda, na kwamba wao wako katika hali ambayo la turdi, hairidhishi. Fala budda min nabdhi dhalika, hapana budi kuyatupilia mbali hayo. Waazzaza kalamahu, na akayatilia nguvu maneno yake, biayi min kitabillahi almajid wa aqwali rasuli wa af'alihi wa sirat ashabi, akayatilia nguvu maneno yake hayo kwa aya kutoka kwenye kitabu cha Allah kilichokuwa kitukufu na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake na sira ya masahaba wake. Ndio akasema fawaqa'a bainahu wa baina an-nasi niza'un wa jidal, ikatuka kati yake na kati ya watu mabishano na majadiliano. Hatta ma'a walidihi al-alim al-jalil, mpaka pamoja na baba yake ambaye ni mwana wa chuoni mtukufu. Li'annahu kana mughtarran, kwa sababu huyo baba yake alikuwa ni mwenye kughurika biaqawili almuqallidin, na kauli za wenye kufuata bila ya dalili, asalikina litilka alaf'al, wenye kufuata vitendo hivyo, almunkarati, vilivyokuwa munkar, fi qawalibi hubbi salihin, katika ile dhahiri ya kuwapenda watu wema, kwamba tufanye hivi tuwapenda watu wema. Akaeleza alieleza mpaka mwisho wa maneno. Hii ndiyo hali aliyokuta nao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, jamaa zake katika mji wao. Yeye akaona wajibu wake ni kuwalingania watu waache ibada hizi. Utakwenda vipi kwenda kuabudu kwenye mzimu huko? Upeleke nadhiri, upeleke kondoo ukachinje kwenye msitu fulani, kwenye mti fulani, kwenye mji fulani.
Sasa hali hii ambayo ameikuta ni kweli ilikuwa hivyo hali? Nataka tumsome Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika Al-Badr At-Tali'. Yeye atatupa sura halisi ya miji ya Najd ilikuwaje, alafu tuone kwamba je, hiki anachokilingania sasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa hawa watu ni dini mpya kama anavyodai Abu Eid kuwaambia wasikilizaji wake. Nimekuja na kitabu Al-Badr At-Tali' mjalladi wa kwanza. Kitabu hiki ni cha Al-Allama Al-Qadhi Al-Allama Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Yeye amesema katika ukurasa juzu ya kwanza ukurasa wa 182, Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala akimzungumzia Malik al-Malik yani mfalme au al-Amir Saud bin Abdul Aziz bin Muhammad bin Saud katika kitabu chake hiki akamuelezea kwamba alikuwa, akamtajia wasifu wake, ni kiongozi wa jeshi, alikuwa kadha wa kadha. Anasema fawasala ilayhi ash-shaykh al-allama Muhammad ibn Abd al-Wahhab ad-da'i ila at-tauhid al-munkir ala al-mu'taqidin fi al-amwat فأجابه وقام بنصره وما زال يجاهد من يخالفه. Akafika kwake, akafika katika huo mji, katika mahali na mamlaka na serikali ya Saud ibn Abdul Aziz, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akafika kwa huyu mtawala huyu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye ni mlinganizi mwenye kulingania katika tauhidi, mwenye kuwapinga wenye kuitakidi itikadi mbaya kuhusu wafu, na huyu Saudi akamkubali, akamuitikia na akasimama katika kumnusuru. Hakuacha kuwa anashirikiana naye katika kupigana jihadi dhidi ya wale ambao wanamkhalifu yeye. Hapa pana maelezo mengine, sio mada yetu hiyo. Maelezo yanasema hivi, ambayo ilikuwa ndio mahali shahid. Wa kanat tilka albiladu, maelezo ya Ash-Shawkani, na ilikuwa hiyo miji ya Najd qad ghalabat alaiha umuru aljahiliya, ilikuwa miji hiyo imezidiwa na mambo ya jahiliya. Wasara alislamu fiha ghariba, na ulikuwa Uislamu katika miji hiyo ni mgeni. Mambo ya kijahilia yale yalikuwa ni mengi katika miji ile. Tumefahamu? Hiyo ndiyo hali halisi kwamba miji hii ilikuwa imezidiwa na mambo ya kijahilia. Si jambo la kuzusha, ni jambo lipo. Watu walikuwa wakienda kuabudu, waenda kwenye matambiko na kuabudu kwenye mapango, kwenye miti, kwenye makaburi, hususan kwenye kabri la sahaba Zaid ibn al-Khattab ambaye ni ndugu yake khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huyu bwana alikufa huko sehemu za huko Najd. Sasa watu wakawa wanakwenda kwenye kabri lake wakifanya tawafu, wakiomba, wakiweka nadhiri, wanakwenda kuomba mali, wasio na watoto wanakwenda kuomba watoto, walio na maradhi wanakwenda kuomba uponyo na shifaa. Bali kila mtu alikuwa na shida yake inayomkabili, alikuwa akienda pale. Kuna mji mmoja katika miji ya Najd ilikuwa ukijulikana kwa jina la Al-Fida, mji wa Al-Fida. Palikuwa na jimtende moja kubwa la zamani, mtende dume wenyewe wanasema, hauzai. Wenyewe walikuwa wakiitwa Al-Fihal. Basi watu walikuwa wakisongamana hapo kwenye mtende huo, wake kwa waume. Wale wanawake waliocholewa kuolewa walikuwa wakienda hapo kuomba waume wa kuwaoa, na wanasema ya fahla alfuhul uridu zawjan qabla an yahula alhawl, ewe dume wa madume, wewe fahali wa mafahali, mimi ninaomba mume Kabla ya kuisha mwaka huu. Ya fahla alfuhul au uridu zawjan qabla an yahula alhawl. Anamuomba nani? Anakwenda kuuomba mtende, kama anavyosema al-Imam Shawkani, ilikuwa miji hiyo ghalabat alaiha umuru aljahiliya. Na huko sehemu za Dir'ia huko ambapo ndiko alikuhamia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wao walikuwa wakiabudu, wakaenda kwenye mapango wakiabudu, wakiitakidi kwamba asili yake pango hilo ni mwanamke aitwaye Binti Amin. Wanadai kuwa mwanamke huyo alipiga ukelele wa kuomba msaada kwa Allah amnusuru dhidi ya dhulma ya watu waovu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipomfungulia pango hilo akaingia hapa. Sasa watu wakawa wanakwenda pale, wakalifanya pango hilo ni mzimu, wanakwenda kuomba pale na kupeleka vyakula, wanachinja wanyama, wanaweka nadhiri. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wale wanawachuoni waliokuwepo pale, akiwemo babake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, akawa yuko kimya, hasemi kitu, yuko kimya, hakatazi, jamani, msifanye hivi, hili si jambo zuri. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amekwenda kusoma Madina mara mbili, amekwenda akaenda kusoma Basra, Iraq. Aliporudi yeye hakulivumilia hili, ikawa analikataza. Sasa mimi nataka kuuliza, huku kukataza kwa watu kufanya hivi, kwenda kutambika katika mapango na miti na kwenye makaburi, kukataza huku ndio dini mpya? Sio dini ya Mtume hiyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kwa nini Abu Idi anawaambia watu kwamba huyu akawa anawafundisha watu mfumo wa dini mpya? Dini mpya ipi? Kwani hiyo ni sawa? Sasa siku ile mara ya kwanza nilipomjibu nilitarajia ataleta majibu ya sawa sawa, alikwepa nukta ile, lakini karudia tena katika maneno haya haya. Mimi nilimpigia mfano katika ukanda huu huu wa Afrika ya Mashariki, haya mambo yamo humu yalikuwemo. Utasema kuna mzimu wa kibibi, sio kaburi la fulani, sio mzimu wa mahali fulani, watu wanakwenda kutambika, na ni Waislamu wanakwenda kutambika, wanafanya matambiko yao hapo, wanakwenda kuchinja wanyama hapo, wanakwenda kupeleka pesa hapo, wanakwenda kupeleka vyakula hapo, watu wanakwenda kuomba watoto hapo. Haya mambo yamejaa, si Kenya, si Tanzania, si Uganda, ukanda huu wote wa Afrika Mashariki haya mambo yalikuwepo kwa kasi kubwa, yafifia hivi sasa tu. Kuna mashehe walisimama wakayapiga vita hayo, na kuna mashehe walikaa kimya. Sasa ukiwa mwenyewe umeamua kuyafumbia macho mambo na kukaa kimya, na hali ya kuwa wajua kwamba hawa watu wako kwenye makosa, hiyo ni dhambi yako wewe. Usimlaumu yule anayewakataza akapingwa, kwa sababu ukikataza ni lazima utapingwa. Mimi nikampa ushahidi wa maneno niliyoyasoma kwenye kitabu hiki An-Nafahatul Ulya fi Tarikhi Ulama Sharqi Afrika. Hiki ni kitabu kimetungwa na mtu wa tariqa mwenzao, tena tariqa Alawiya. Huyu bwana anaitwa Hussein Muhammad Al-Mudi. Kitabu hiki, na kwa mujibu wa maelezo yake, kitabu hiki kimepewa jina na mtoto wa Sharif al-Beit, Said Muhammad bin Sharif Said al-Beit, mtoto wake kiitwa Jaafar. Humu ndani kaeleza, humu waelezwa, amewataja wanawachuoni 62 wa Afrika ya Mashariki, wanawachuoni 62 wa Afrika ya Mashariki amewataja humu. Mwanachuoni wa 62 aliyemtaja ni Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhani. Masheikh 62. Hapa Tanga akataja masheikh wawili, Sheikh Muhammad bin Ayub na Sheikh Muhammad bin Abi Bakr. Sasa humu ndani humu alikuwa akimuelezea mwana wa chuoni mmoja, mwanafunzi wa Sayyid Ahmad al-Badawi ibn al-Habib Saleh.
Ibn Ali bin Abdullah Jamalul Layl, akiitwa Sheikh Omar Dima, Sheikh Omar Dima Hamisa Galole, amemtaja huyu shekhe. Huyu ni shekhe kutoka sehemu za Pokomo, kwa watu ambao washasafiri maeneo ya kutoka Mombasa, Malindi mpaka Lamu, hapo katikati wanafahamu kwamba kuna mtu ukiitwa mto Tana, Tana River. Ile area ya Tana River ni pana kabila pale la Wapokomo. Kuna makabila mengi huko, lakini area ile kwenye kaunti ya Tana River asilimia kubwa ni Wapokomo. Sheikh Hamisa Omar Dima, jina lake la kiasili tu Hamisa huko kwao kwenye maelezo, na jina lake la kidini ni Omar. Hamisa Omar Dima Hamisa Galole ni mwanafunzi wa Sayyid Ahmad al-Badawi na alikwenda kusoma Riyadh Lamu wakati wa Habib Saleh, akakaa pale Lamu kwa muda wa miaka 10. Kule Tana River ulikuwa Uislamu ushaingia siku nyingi tu. Sasa katika ukurasa wa 231 mimi nikayasoma haya maneno. Mimi nakupigia ni mifano ili mfahamu. Si lazima Sheikh Abu Idi akubaliane na mifano ninayompa, lakini mjue tu mifano hii nimeitoa ili kuoanisha, kuonyesha uhalisia ulivyo katika miji yetu. Kama ilivyokuwa katika miji yetu, basi na huko Najd ilikuwa hali ilikuwa hivyo hivyo. Sheikh Omar Dima anasema hapa, huyu Almudi Hussein Muhammad mwandishi wa kitabu hiki kwenye ukurasa wa 231 anasema hivi: Sheikh Omar Dima siye aliyepeleka Uislamu Tana River. Uislamu uliingia Tana River miaka mingi kabla yake, lakini ukosefu wa walinganizi na madaris ilibidi watu warudi katika dini ya kuabudu masanamu, licha ya kuwa ni Waislamu. Watu wanaabudu masanamu, wanakwenda kuabudu mizimu, licha ya kuwa ni Waislamu na wanayo majina ya Kiislamu. Si kwamba alikwenda alikuta kule alikuwa ni Wakristo. Asili wale ni Waislamu na majina yao ni ya Kiislamu. Anaendelea, lakini kwa baraka ya mashehe zake, huyo mtunzi anasema hivi, kwa baraka ya mashehe zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia yeye awe ndiyo sababu ya kuregesha watu katika tauhidi ya sawa na kuwaondosha katika ibada ya kuabudu masanamu. Na licha ya kuwa zama zake kulikuwa walinganizi wengi tayari, sio kama zama za nyuma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa yeye taufiki. Sheikh Omar Dima aliporudi zake Tana River, kitu alichokifanya mwalimu wake Said Ahmad Badawi kama mojawapo ya kumpa nguvu, aliwaambia wanafunzi wote wenye asili ya Tana River waliokuwepo Riyadh, rudini mkamsaidia Omar Dima na masomo mliobakisha mtamalizia kwake. Kipengele hiki nimeamua kukiingiza kukisoma ili mfahamu kwamba ni mwanafunzi wa Said Ahmad Badawi. Mnamjua Said Ahmad Badawi? Watoto wake ndio hawa mashekhe wengi walikuwa, mmoja wapo ni Said Hussein Badawi, Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi. Huyu alikuwa kushoto hapo, fariki juzi. Kina Sharif Khitamu wa Mombasa, kina Said Ahmad Ali al-Badawi na wengine wengi wengi wengi. Kwa hiyo ni mwanafunzi ametoka katika madrasa yenye tarika ya kisufi, tarika ya Alawiya, Lamu, Riyadha, Lamu. Lakini hiyo ni miaka ya 30, alitoka huko ni miaka ya 30, kwa sababu huyu si mtu wa jana juzi. Pamoja na kwamba amechelewa kufa, amefariki karibuni tu akiwa na miaka zaidi ya 100 au karibu anakaribia 100. Nataka niwasomee tena katika ukurasa wa 233. Katika mambo ya kijahilia aliyoyakuta kule kwao kule Tana River, alikuwa mtoto mdogo akifariki hutiwa kwenye chungu Kisha ndio akazikwa katika ufuo wa mto, yani pambizoni mwa mto. Na hii ndio ilikuwa mila yao. Alipofika kule kwao katika mila yao, wao ni Waislamu, lakini maadamu huyu mtoto mdogo atiwa kwenye chungu, tengenezwa kichungu lile, ataingizwa mtoto, alafu hazikwi kwenye makaburi kama kawaida, anazikwa pambizoni mwa mto. Sheikh Omar Dima alipokuja na mafundisho ya Uislamu, jambo hilo alilipinga na alilikataa kata kata na kusema kuwa lazima mtoto akifa aoshwe, kuonyesha kwamba watu ni Waislamu, si ndio? Kwa sababu hawezi kuambia wamuoshe, akafiniwe, aswaliwe, kisha azikwe Kiislamu. Ni kwamba wale ni Waislamu, sio? Lakini mila wanazozifanya si mila za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikatokea kitu gani? Lakini wale watu wakakataa na kukatokea utesi, yani kukatokea ugomvi baina yake na wao, si ndio yale yale fawaqa bainahu wa baina an-nasi nizau wa jidalu, yale yale Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ndio haya yaliyotokea kwa Sheikh Omar Dima. Mbona mwamlaumu Muhammad bin Abdul Wahhab kwa nini? Hebu muulizeni, hiki kitabu si chenu na huyu si shekhe wenu, hii Riyadh si madrasa yenu hii, mwaikubali nyinyi? Kwa sababu hata mashehe wenu wakubwa mnaoamini pia wamesoma huko. Sasa mbona wale wafanya vile sio neno, akifanya vile ni baraka za mashehe wake. Alivyofanya Muhammad bin Abdul Wahhab ni dhambi, haisameheki. Sasa mambo gani jamani, dini inapelekwa namna hii? Namalizia, anasema lakini wale watu wakakataa na kukatokea utesi baina yake na wao, na kesi hiyo ikabidi ihukumiwe na wazungu. Maana yake ilikuwa bado ni serikali ya mkoloni, wakazuiliwa. Ikabidi ihukumiwe na wazungu, maana yake ilikuwa bado ni serikali ya mkoloni. Wakawauliza, ni wale wazungu wakawauliza, hii mila yenu na dini yake ni ipi yenye uzito huku kwenu? Wakasema sisi ndio wengi na sisi ndio tuna uzito. Na hapo ikabidi wao ndio wapatiwe haki. Wale wazungu wakawapa haki wale wengi, kwa sababu wengi wape. Hiyo wengi wape nasema mimi Walipopatiwa haki ile, Sheikh Omar Dima akakata rufaa, akaapili. Wakamuuliza, utachukua rufaa wapi? Akasema nitajua mimi. Na akachukua rufaa na kesi ikapelekwa Amu, yani Lamu. Kisha ikapelekwa Mombasa kwa gavana kwa wakati huo akisimamia mkoa mzima, ambaye alikuwa ni mzungu akiitwa Mr. Lambert. Wakati huo Sayyid Ali Badawi ndiye alikuwa kadhi mkuu wa Kenya. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni miaka ya 1947 kulingana na kalenda ya Kizungu. Sayyid Ali Badawi ni mtoto wa Sayyid Ahmad al-Badawi mwenye ile wahimya tati bimimin ka khabar laysa min albir msiyamu fi msafar khairun nida. Sayyid Ali Ahmad al-Badawi alikuwa ndio chief qadhi, ndio kadhi mkuu wa Kenya mwaka 1947. Wakati huo Sayyid Ahmad al-Badawi kashafariki. Tumefahamu? Sheikh Omar Dima akafika mjini Mombasa na kuwakilisha kesi yake kwa bwana gavana, naye gavana akampigia simu DC wa Amu na akamuuliza, wewe ndio ulipitisha kesi hii? Yule akasema la, ni serikali yao huko Tana River. Lakini hapa Sheikh Omar Dima akaibuka na swali moja la kupasua kichwa, akamuuliza yule gavana, huu mkoa wote uko chini ya nani? Yule gavana bila kujua akasema yangu. Sheikh Omar Dima akamuuliza, je, ni serikali yako iliyosema kuwa kuna uhuru wa kuabudu? Yule akasema naam. Sheikh akamuuliza, mbona hii leo mimi nanyimwa haki yangu ya uhuru wa kuabudu? Basi wale washauri wa gavana wakamfuata gavana na kumwambia huyu anayo haki. Yule gavana akamwambia Sheikh Omar Dima, wewe ndiye mwenye haki, na akampigia simu DC wa Amu, yani Lamu, na akamwambia nimekupatia leo na kesho upumzike, lakini siku ya tatu nataka uchukue kidau na uwe ukishuka kila kijiji na ukiita baraza la mji mzima, Na uwatangazie kuwa mtoto yoyote wa Kiislamu akifa azikwe kulingana na mafundisho na maadili yanayoambatana na Uislamu. Na akamtilia mkazo huku akimwambia, nataka utembee Tana River yote ukitangaza hili ili tukagonganisha mila na dini zetu.